Sijutii kuwa mkimbizi wala sijutii kuwa kwenye mazingira. Yaani sijutii chochote. Kwa sababu naamini ukimbizi sio laana tu kwamba ni tusi kwamba ni kazi kwa sababu mimi ni mkimbizi nikose amani, niwe mtu ambaye sina furaha mno. Ukimbizi sio hivyo. Na kingine nitakachowaambia ndugu zangu kwamba wanajiona kwamba ukiitwa mkimbizi unaona kama umetukanwa sana. Ukimbizi sio tusi wala sio laana. Kwa hiyo kubwa tujivunie. Kwa sababu mpaka hapa tulipofikia mzee wangu, kuna kipindi kilikuwa ni kigumu. Kulikuwa watu walikuwa wanafunza, kuna ile kula ilikuwa ni kuna kitu kipindi mpaka watu tunaitwa ndenga, kuna yani vitu vingi tushavipitia. Kwa nini nasema ni watu wawili tofauti? Gasper pati kubwa sana anayocheza Gasper anatumia sana kwenye kuimba. Pati kubwa anayocheza Bin Justin ni kulinda brand. Wewe tulikuwa hapo na ndugu zetu ambao wameenda huko mbele, ambaye kidogo yani naye anazungumzika ni Emoda. Kwa hiyo kule ukiniambia nitaje wasanii watatu nitakwambia Bin Justin, nitakwambia Gasper, nitakwambia na Emoda. Ndio watu watatu sasa hivi utasema unawasikia wasanii wanafanya kazi. Ni hao tu. Kwa hiyo ile Emoda naye ile kupata fursa ya kwenda kufanya kule kwa sababu kulienda wengi na wakazima, lakini kwa nini Emoda abaki tu kwenye mfumo?
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Sawa bana, twende straight kwenye point. Hivi karibuni ni kama ulionekana unamzawadia mama simu, lakini sio tu simu, umeshamzawadia pia na nyumba. Kwa upande wake amelizungumzia hilo, lakini pia natamani kufahamu kwa upande wako labda mawazo au idea inaweza ikawa imetoka wapi kwanza.
Kikubwa tu mamangu ni jukumu langu. Mimi maisha yangu yote yani mama ni jukumu langu sana. Kwa sababu mimi babangu kajiweza. Baba naye angekuwa yuko kama mama na yeye angekuwa jukumu langu, lakini kikubwa kwanza mama ndio yuko vibaya, babangu yuko vizuri. Kwa hiyo kikubwa mama ni jukumu langu. Kwa hiyo kikubwa chochote kile ambacho mamangu anakitaka lazima mimi nimfanyie. Na hata sasa hivi na mpango tu nitajenga nyumba nyingine kule. Kule nitajenga, nitafanya yani kule, yani kuna muda natamani kuishi hata na karibu na mamangu. Kwa hiyo kubwa tu watu wanipe muda, nitafanya vikubwa kwa mamangu. Mimi nampenda sana mamangu na ni mtu ambaye kwamba na kila muda namfikiria yeye. Yaani ikitoka familia yangu ndo naingia mamangu, kwa sababu familia yangu ni familia yangu. Kwa sababu mama na yeye alikuwa na familia yake ndo sisi. Kwa hiyo mimi na familia yangu ndo naingia mamangu. Yeah.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wake amevizungumzia kama ombi ni kama anatamani kupata TV, sijui na sijui TV na vingine ambavyo naweza nikawa nimevisahau. Hii labda kwa upande wako unaweza ukawa umeipokeaje?
Unajua mzazi naye ana matamanio yake ya vitu vyake, lakini mimi kwenye ratiba zangu za vitu vyangu ambavyo nimemwandalia kumpa bado, kwa sababu naamini pale unajua mazingira kule kwa pako vibaya. Kule wezi wako wengi. Kwa hiyo natamani kwanza apate fence nzuri, alafu ndo niweke vitu vyote kwenye mpangilio yangu. Sema tu bado, yani kuna mimi ninakuwa na ratiba zangu. Unajua na vitu vingi. Wasanii wananitegemea, familia hivyo, yani vitu ni vingi. Kwa hiyo lazima niwe na ratiba ambazo zimesimama, lakini kitu TV, TV ni kitu rahisi sana kwangu. Yani TV ni kitu rahisi sana kwangu kwa sababu nyumba zangu zote huwezi kukosa TV. Yaani kitu rahisi sema kwake alipoishi ndio pako vibaya. Sije kumwekea mtu kitu ikaja kikafanya mama yako akanusurika kufa kwa sababu ya kitu. Kwa bora tufanye tu kwa mpangilio. Hata simu nilikuwa nakataa kumnunulia, lakini niliona ngoja nimnunulie tu simu kwanza, na simu vitu vingine tutafanya. Yeah.
Lakini pia umemtumia, sijui tuseme kumtumia au sijui labda kusema kumweka kwenye video yako kama mama fulani hivi ambaye ameplay nafasi yake pale, sio kwamba kutaka kumweka mtu mwingine. Kwa nini labda?
Kikubwa mimi napenda mamangu ananisupport. Kwa hiyo namweka kwenye mazingira kumsupport mwanae. Kwa hiyo ajue kwamba muda wote mwanae anaweza kumhitaji akafanya chochote kwenye video ya mtoto wake. Kwa hiyo kikubwa mimi namtengeneza mamangu kuwa kwenye yani career yangu, ajue kwamba mimi ninachokifanya ni kitu fulani. Na bila hicho mimi sio mimi. Kwa kikubwa namtengeneza tu mama. Inawezekana ningefanya na mama mwingine akafanya, lakini niliona mamangu aendelee kuzoea vitu kama vile kwamba atashoot video, atafanya chochote kile kwenye video yangu.
Nafikiri kwa namna yake au kwa upande wake hajawahi kushuti video, hajawahi kuimba. Lakini labda natamani kufahamu kwa upande wako kipindi kile labda unaenda kumhusisha, ilikuwaje kwanza? Alikubali kirahisi rahisi au labda kulikuwa na vitu vingine?
Mimi mamangu ananipenda sana, huwaga ananisikiliza sana. Yaani katika watoto wake ambao anawasikiliza. Sema tu mamangu mimi ni mtu ambaye anapenda kuwasikiliza watoto wake. Kwa kikubwa mimi sidhani kama alikuwa na pingamizi, kwa sababu kwanza nilishoot sijamwambia. Tulifika tu pale nikaanza kumbe mmeshoot tukaanza kushoot hivyo. Kwa hiyo kubwa sijampa ratiba wala sikumpa eti kwamba leo ndo tunashoot. Nilifika tu kwanza nilikuwa nikamwambia twende Makere, tukaenda Makere akasuka tu kama hivyo. Kesho yake nikaja tukashoot.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course, kama ndo mara kwanza kabisa unatembelea channel yetu hii hapa, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati vile vile. Lakini behind the camera nipo na Mopao Nyagoman, CEO wa Kirubi Social na Grains Music kwa ujumla, ndio mtu ambaye yupo mbele ya screen ya kamera zetu. Tunazungumza kwa machache. Juzi, sijui ni juzi, sijui ni jana, nafikiri itakuwa ni juzi.
Wewe ulikuwa miongoni mwa wale wasanii ambao wameposti, inabidi watu twende store kwenye kuwahamasisha, lakini pia nilipopitia kwenye comment zako kule Instagram, kuna watu wengine ni kama wanakuwa kama hawakuelewi, kuna wengine wanakupinga. Hii labda idea kwanza ya kuongea hicho kitu ilitokea wapi?
Mimi kwanza kuna mashabiki zangu hawajui kama mimi ni mkimbizi. Kwa hiyo kuna wamoja ambao hawajui na kuna wengine ambao wanajua. Kwa hiyo wale ambao sio wakimbizi ndio wanashangaa jamani wakapokea nini, wakafanya nini? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye kwamba sijutii kuwa mkimbizi. Wala sijutii kuwa kwenye mazingira. Yaani sijutii chochote. Kwa sababu naamini ukimbizi sio laana tu kwamba ni tusi, kwamba ni kazi, kwa sababu mimi ni mkimbizi nikose amani, niwe mtu ambaye sina furaha mno. Ukimbizi sio hivyo. Na kingine nitakachowaambia ndugu zangu ambao wanajiona kwamba ukiitwa mkimbizi unaona kama umetukanwa sana. Ukimbizi sio tusi wala sio laana. Kwa hiyo kubwa tujivunie. Kwa sababu mpaka hapa tulipofikia mzee wangu, kuna kipindi kilikuwa ni kigumu. Kulikuwa watu walikuwa wanafunza, kuna ile kula ilikuwa ni kuna kitu kipindi mpaka watu tunaitwa ndenga, kuna yaani vitu vingi tushavipitia. Mpaka tumefikia hapa inatakiwa tujivunie. Sasa mtu ambaye hana akili na mtu ambaye yeye hana maono. Unajua hii mambo ya kwenda Marekani ni kama tuseme baraka kwetu. Yaani tuseme sio baraka tu. Yaani ni fursa ya sisi Wabembe au Wakongomani wote ambao wako hapa kambini Nyarugusu tujivunie. Lakini sasa tusipojivunia hii nafasi ambayo tumepewa, ndio siku ile unakuta mtu sasa tusharudishiwa kule nyumbani kwetu, tunaanza kulima, ndio mtu anaanza kujutia, da, na mimi ningepambaniaga ile fursa mimi ningekuwa hivi, kwa sababu naamini ni wachache. Sasa nikaona kwamba mimi ni mtu ambaye nina jamii, watu wengi wananifuatilia. Kwa hiyo bora niwaambie bana, mimi nimefika store, nimeenda kupokea. Kwa nini wewe ukae kwamba uko Kigoma, mimi siwezi kaenda kufanya hivyo wakati unachezea maisha ya watu? Kwa sababu unakuta kuna mtu fomu nzima inakwamisha kupokea kwa sababu ya mtu mmoja. Unaona, yani kama mimi kwenye fomu yetu kwa watu zaidi ya 10, mimi na wadogo zangu tuko kama 10. Sasa ukute mimi NYAGO kwa sababu ya ustaa, mimi sitoenda, mimi ni star bana, mimi nitakaa hapa nyumbani. Unaona vitu kama hivyo. Yaani nahangaisha familia kwa sababu ya ustaa wangu, ambao ustaa kama ni wa muda utapita, nitafanya maisha mengine. Kwa hiyo kubwa tusiwe tunajielewesha na vitu ambavyo hatuvielewi. Kwa hiyo ustaa ni wa muda, tutaviacha, lakini fomu mzee wangu utazeeka nayo. Labda upate fursa uende Marekani. Lakini mimi naamini kwa watu ambao wanaishi hapa, sisi hapa tumechukulia kama nyumba. Kama mimi hivi najitaka Mtanzania. Mimi najiita Mtanzania ambaye ni Mbembe, ambaye nina asili ya Kongo. Kwa sababu gani? Mimi toka nizaliwe, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimefanya vitu vyangu mpaka nimekuwa maarufu hapa hapa. Kwa hiyo kubwa nikisema sasa mimi ni Mkongomani, sasa niseme mimi ndo kule Kongo napajua sana, sipajui Kongo, ndo labda Tanzania napajua sana kuliko huko. Lakini mimi ni mkimbizi. Kwa hiyo huu ukimbizi wangu sasa kujiona kama ndo tusi na mimi kwanza mimi hata nikishikwa immigration, wewe ni mtu wapi? Mimi ni mkimbizi mzee wangu. Ndio nakuwa kauli yangu ya kwanza. Ujue utakavyofanya, lakini ujue kama mimi ni mkimbizi. Au mengine tutajuana huko. Ndio navyokuwa.
Kuna watu wanadai kwamba walikuwa wanalenga sijui bana Dare au
Mimi si unajua mimi sinaga, unajua ni mimi eti nimlenge mtu. Mimi ni mtu ambaye nakumbusha watu. Mimi namkumbushia mtu tu, kama Nyago ameenda wewe nani? Na kingine hata wale wana Dare, unajua wengi waliongea sana kuhusu wana Dare. Unajua wao wanajipaga vitu ambavyo hawajui, wanajipa vyeo ambavyo hawana. Unajiita mwana Dare, unapajua Dar es Salaam vizuri? Hawajui. Sio wengine tumekulia kule, mimi nimekaa zaidi ya miaka hata 10 niko Dar es Salaam. Sasa je, wao wamefanya nini? Lakini wewe mimi mwana Dare ukimpeleka sasa, tupeleke hizo chocho za Dar, hajui. Kwa hiyo kubwa na wenyewe tena walikuwa wamevimba kule sana, wengine mikorogo imekaa mpaka mwisho, wengine yani sasa mimi sasa yuko vile ndo Dar es Salaam au ndo Tanzania. Kwa hiyo kubwa tu tuache, unajua nini? Kila mtu ana maisha yake. Kikubwa tu walikuja waliitikia wito basi, na kingine tukaendelea kuwakumbusha. Tumeshukuru Mungu, mgao umeenda vizuri. Yeah.
Sawa sawa, tuzungumzie kidogo kuhusiana na collab ambazo unaendelea kuzifanya mpaka sasa. Kwa kutazama vizuri ni kama wewe ndio msanii pekee ambaye amefanya collab nyingi kwa kipindi hichi. Tukisema labda kwa mwaka mzima au kwa nini labda inakuwa ni hela ya kawaida unatamani pia kufanya collab, au labda inakuwa ni ile namna watu wanaona tu kama una vibe upo on top ndio wanakuwa nakutafuta?
Mimi nadhani kwanza ni on top na vile ninavyotendea haki collab zangu. Unajua ukiwa unatendea haki collab zako lazima upate collab nyingi. Na kingine tena mimi mwenyewe ndo nimeamua kuwa mtu ambaye nitafanya sana collaboration kwa sababu kuna mikakati yangu ambayo nimepangilia hapa kati, naona tuikae kwanza hivi. Na kingine ni ile kuwa na kichwa cha kutengeneza hit song na kuwa na bahati na hit song. Unajua kupata hit song so tu mtu fulani ndo atafanya na hit song. Na sio hit song zaidi. Unajua kuna hit ile kama tufanye mfano kama Betua na Mboka. Yaani ile ni ngoma tu ya Njade 11. Yaani mtu kama kitu unajisifia sifia lakini imekuwa hit song. Unaona? Kupata ngoma kama Maala. Mwana Roho na Magi. Yaani unakuta kuna vitu kwamba Nyago akifanya humu Unakuta kama Gaspar akikaa chini, Nyago akifanya humu ataua. Bin Justin akasema hii Benemboka Nyago akiwa humu ataua. Unaona vitu kama yani unajikuta kwamba wewe kuna ngoma ambazo mtu akiandika naona hapa nikimweka fulani atatisha. Kwa hiyo bahati nzuri mimi na watu wengi wananiona mimi nafaa kwenye ngoma zao ambazo wanazoziandaa, na kikubwa na mimi nazitendea haki.
Hapo hapo kwenye hizo collab mbili ambazo umezifanya na Gaspar lakini pia na Bin Justin, kwa namna ambavyo labda unaziona tofauti labda na kutazama mtandaoni kwamba hii imeshakuwa hapa, hii imekuwa hapa, ipi labda ya kwako pendwa kwanza kiukweli, kwa kutokuwa mnafiki?
Ya kwangu itakuwa ni kipengele kwa sababu gani? Ngoma zote ni kali na zote ni kubwa. Ila kwa sasa hivi tuipe Benemboka kwa sababu Benemboka sasa hivi ishakamilika na kila kitu, na video kali, ina audio kali. Sasa hivi tu ya Gaspar ya ile Maala bado tuna audio. Sasa mimi napendaga na yenyewe nimeenda, lakini mimi napendaga ngoma kwenye video. Kwa hiyo nasubiria video yenyewe. Kwa hiyo mashabiki zangu wajiandae kusikiza video. Ukishapata video ndo tunaweka sasa video ya Benemboka na video ya Maala. Lakini naamini Gaspar ni msanii mzuri na ameua sana kwenye Maala. Naamini video itakuwa kubwa sana. Na Bini naye amecheza sana part yake kwenye Benemboka. Unajua Bini ni msanii mzuri sana kwa watu ambao hawajui. Wanatakiwa wajifunze sana kwa Bini. Unajua usanii sio tu kuimba. Usanii na je umevaa ule uhusika wa usanii. Sasa Bini amevaa sana uhusika wa usanii. Bini sio mwimbaji sana, ni kama mimi. Mimi mwenyewe sio mwimbaji sana, eti nitakuimbia sana.
Ile branding ndo unazingatia.
Jua mimi ni msanii, mimi najijua mimi ni msanii. Nyago mimi ni msanii. Na hichi hichi na hichi. Lakini sio mwimbaji sana. Kuna waimbaji baadhi wako kwa yani. Kwa hiyo ndio maana niwaambia kwamba ile nilimbaga Benemboka niwaambia anya akiwa nondo tobolele nondo onota olo kwaya. Hii sio kwaya. Eti kwamba utakuwa tunasifiria ochote laki kwa fulani tu. Huku unataka tujue wewe ni msanii, utuoneshe ile nini, ile wewe kutuzunguka umetuzunguka kama msanii unatuzungukia nini? Utuoneshe usanii wako ni nini? Sasa Bini amevaa sana uhusika wa usanii, na ndio maana wasanii wengi wa Marekani wataumia sana kwa Bini kwa sababu amevaa sana uhusika wa usanii.
Ni kama yupo serious sana
Yani yeye amevaa uhusika wa usanii. Yani ukiwa umevaa uhusika wa usanii basi umemaliza, ndio usanii wote huo. Yani ukiwa sehemu yako unapati yako unacheza vizuri basi.
hivi. Labda ukiambiwa utofautishe labda Gaspar na Bin Justin kwa machache tu, labda kwa kauli mbili, unawatofautisha kivipi?
Nikimuongelea Gaspar na nikimuongelea Bini ni watu wawili tofauti. Kwa nini nasema ni watu wawili tofauti? Gaspar pati kubwa sana anayocheza Gaspar anatumia sana kwenye kuimba. Pati kubwa anayocheza Bin Justin ni kulinda brand. Tofautisha hivyo vitu viwili. Na maana Bin Justin mtu anacheza pati yake sana nyingi ni kuwekeza mimi ni msanii. Gaspar yeye hawekezi hivyo. Gaspar anataka anaonesha watu mimi ni mwimbaji na kipaji. Yaani mimi muziki ndio kipaji changu.
Kwa kuwashauri.
Mimi mpaka na sio mimi mwenyewe ni mwimbaji lakini nilijivua uimbaji. Nikasema kule hamna business, hakuna biashara, sitopata hela huko. Huko watu watakaa wananisifia, anajuaga kufanya, anajua kuimba. Kwa sababu mimi nikianza kuplay ngoma yangu ya kwanza, nitakula ngoma nyingine nitabadilika vingine, kuna nyingine nitafanya vingine. Unaona vitu. Sasa Bini sio kwamba ni mwimbaji sana. Lakini anacheza part yake ya usanii. Yaani anajua mimi ni nani. Sasa Gaspar bado utakuta kwa sababu unaweza kumkuta kuna vitu vingine anaenda kanisani. Unaona? Kuna vitu vingine anaweza kawa anaenda kanisani, lakini utamkuta Bini haendi hata kanisani. Ya maana anacheza kwenye usika wake, mimi ni msanii tu. Yaani amesimamia pale. Sasa kwa hao watu wawili ni walikuwa tofauti. Alafu tena Bini na Gaspar sio watu wa kuweka sehemu moja. Yaani watu wakiwa wanajua kwamba sio watu kwamba tukae tunalingisha Bini na Gaspar. Kila mtu ana nafasi yake. Na kila mtu ana nafasi yake kubwa kwa sababu mpaka sasa hivi Gaspar ni msanii ambaye masikio wa mashabiki wengi wanamsikiza Gaspar. Kwa hiyo uwezo ukaja kumweka na Bini. Bini asipotengeneza attention kitu hakitoenda, ila Gaspar ana uwezo wa kutotengeneza attention na kaachia ngoma na ikaenda.
Ina maana ni msanii ambaye anaweza akafanya kazi zake tofauti labda na kuweka kiki, tofauti labda na kuongea sana, yani ni kuachia tu kazi, yani anaishi kikazi.
Mpaka sasa hivi ana EP yake, unamwona anaongea sana. Aongei sana. Mpaka sasa hivi amefanya nini ile, amefanya uzinduzi wa EP yake. Alijaza ukumbi, unaona anaongea sana. Unaona hivyo vitu. Kwa hiyo ni tofauti na Bin Just. Bin Just lazima apige kelele sana, afanye vitu vingi sana ndo watu washawishike kufuatilia Bin Just. Tofautisha hivyo vitu.
Hapo hapo pia.
Sasa ukija kwa upande wetu tena na huku kwenye kambini, mimi utanikuta sehemu zote ninacheza. Zile party za kelele utanikuta niko kwenye kelele, ukinikuta kwenye kazi serious utanikuta niko, yani mimi party zote, mimi siangalii sehemu. Ina maana Bini naye cha kuongeza kwake na yeye acheze party kama Gaspar. Yani zile party zote za Gaspar acheze na za huku kwake acheze. Yani zote anacheza kwa pamoja.
Sasa Gaspar na yeye acheze party na za Bin Just zote. Akicheza zile party za Bin Just zote atachukua wale mashabiki wa Bin Just, kwa sababu kuna mashabiki wanatakaga kelele za msanii. Kwa hiyo Gaspar na yeye akiwa na kelele, wale mashabiki wa Bin Just wengine watakuwa kwake. Bin Just na akicheza party za Gaspar na wale wa Gaspar na wengine watakuwa kwake. Sasa ni vigumu kwa sababu kila mtu ni vigumu kuwa kama mimi, kwa sababu mimi party zote utanikuta nipo.
Lakini pia kunakuwa na ule uhalisia. Unajua mtu hawezi akajiingiza kwenye hii shughuli wakati yeye mwenyewe kwanza ukimwangalia binafsi ni kama mpole mpole hivi, kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Labda tusitegemee kumuona Gaspar kwa opa.
Ndio maana nikakwambia kwamba wanatakiwa wauvae uhusika usanii, kwa sababu ukiwa msanii hali yako ya nyumbani na usanii vinakuwa vitu viwili tofauti. Hii sio ongea yangu ya kweli, mimi siongeagi hivi, naongea kwa sababu niko mbele ya kamera. Lakini ukinikuta naongea nyumbani, naongea yangu nyingine. Lakini kwa sababu niko kwenye kamera naongea kisanii. Unaona vitu kwa wanatakiwa watofautishe. Hapa tuongee kisanii, hapa tuongee kivi. Kwa kikubwa mimi nashukuru Mungu wote ni wasanii wazuri na wote wanacheza, kila mtu anacheza nafasi yake, lakini nafasi ukiwa unacheza nafasi nyingine, ndio maana Diamond siku zote anaendelea kuwa mkubwa, sababu anachezaga na pati ambazo sio za kwake. Yaani unakuta Diamond yuko hapa, kesho utamsikia anaanza kuimba kama Davido. Ah, mbona Diamond yumo umeenda kama Davido? Mbona anaanza kumkopia Saki? Yaani yeye anatafuta wale mashabiki wa Saki waje. Yaani sio kwamba anataka kuwa kama, anataka waje. Ndio msanii alivyo. Ndio maana mimi utanikuta leo nitaimba Kelembe, kisha nakuja kunikuta naimba Bora Uzima nini vitu, yani mimi naenda kote kote bana, labda hapa ndo kuna soko, labda hapa ndo kuna nini. Na ndio maana unakuta kwamba Nyago ni mtu ambaye anadumu. Unanikuta anadumu. Nimecheza kwenye Maala, nimecheza kwenye Benembuka. Na utakinisikia ni Nyago tofauti tofauti. Yaani huyu wa kwenye Benembuka sio huyu mwenye alifanya kwenye Maala. Yaani ndio mtu anatakiwa ucheze.
Lakini pia kwa hapo hapo kwa kipindi kile mnaachia kazi na Ben Justin, kulionekana kama kuna kaupepo fulani hivi kakufanya upinzani, yani huyu anajisifu kwa huku, huyu naye kwa huku, kitu ambacho kwa sasa hakijatokea kwa upande wako wewe na Gaspar. Kwa nini labda ipo hivi?
Kwanza Gaspar ni brother. Ni kaka, na unajua ananichukulia mdogo wangu. Mwenyewe namchukulia kwa heshima brother. Sasa Bin Just lazima tungefanya hizi kile kile kwa sababu unajikuta msanii mwenzangu na mimi msanii mwenzangu, ngoja tuweke kelele. Kwa hiyo kikubwa kingine wimbo ambao tumefanya na Gaspar auruhusu. Mahala tunamsifia mwanamke mle ndani. Unaona Mungu aloma uno mwana robota na make maereni. Anadenya. Yaani ni vitu tunamsifia mwanamke. Sasa huwezi ukaja ukaanza kujisifia kwenye ile mahala mimi ndo nilifanya hivi. Hii ngoma mnamsifia mwanamke. Kwa hiyo kubwa pale tunachokisubiria sisi ni video. Video tuangalie sasa nani yupi, nani bora sana. Yaani nani hata mimi nitaendelea kulinda ule ubora wa Nyago na yeye ataendelea kutafuta amzidi Nyago, kwa sababu yeye ni mtu bado ndo ameanza. Sasa mimi nitaendelea kulinda ule Nyago wangu na yeye anatakiwa sasa apindue ule unyago. Kwa hiyo kubwa Bin Just ni msanii ambaye alikutania. Bin Just alianza hata mbele yangu. Bin Just ameanza kufanya muziki zamani sana. Kwa hiyo ni msanii ambaye alitakiwa tu zile kelele ziwepo. Kwa hiyo kwa Gaspar mimi tena nimerudia nini kauli, Gaspar ni msanii ambaye hatakuwa na kelele lakini vitu vyake vitaenda. Unajua kwa nini? Ni mwimbaji. Alafu tena watu wana masikio, yani wabembe wengi wameweka masikio sana kwa Gaspar. Sasa hivi wameweka masikio mengi kwa Gaspar. Kwa hiyo kikubwa ile ni bahati, zile zinakuwa ni bahati. Wabembe wengi wao na kusikiliza. Kwa hiyo ni sasa na mimi sasa hivi mimi wabembe wengi wananisikiliza, Nyago ameongea kitu fulani, Nyago amefanya kitu fulani. Ile ni bahati. Kwa hiyo ukipata hiyo bahati zingatia. Ndio maana Bini sasa hivi anaendelea tu kuwabuza. Wewe tulikuwa na ndugu zetu ambao wameenda huko mbele. Ambaye kidogo yani naye anazungumzika ni Emoda. Kwa hiyo kule ukiniambia nitaje wasanii watatu nitakwambia Bin Just, nitakwambia Gaspar, nitakwambia na Emoda. Ndio watu watatu sasa hivi utasema unawasikia wasanii wanafanya kazi. Ni hao tu. Kwa hiyo ile Emoda naye ile kupata fursa ya kwenda kufanya kule, kwa sababu kulienda wengi na wakazima, lakini kwa nini Emoda abaki tu kwenye mfumo? Kwa hiyo kubwa ile ni bahati. Unaona? Kwa hiyo wasanii watatu ndio wanapata ile bahati. Kwa hiyo ile bahati waitetee ile bahati yao ambayo wameipata kwa sababu mpaka watu waweke masikio yao waone kusikiliza wewe ni bahati. Kwa hiyo mimi mwenyewe naweza kana na bahati bado ni ya Nyarugusu. Kutoka hapa Nyarugusu kwenda Marekani na mimi nikaishi. Kwa hiyo kupata tena bahati na mimi natakiwa niitetee. Kwa hiyo kubwa usanii una vingi sana. Kwa hiyo tukiwa wasanii na tunajua sisi ni nani kina nani, itatusaidia sana. Kwa hiyo kubwa ningeomba tu tunacheza party zetu. Yaani cheza party zote. Yaani we msanii ni mtu ambaye bado unajua bembe tu zote kuifikisha mpaka tu tunacheza kila sehemu. Leo tumeimba hichi, nimeimba anatuona. Hamna kibembe mle ndani, Kiswahili tu. Yaani tunacheza sehemu zote, tunatafuta tafuta tu. Kwa hiyo kubwa tucheze party zote, itatusaidia.
Umefanya kazi na Gaspar, lakini pia kunakuwa na wale wasanii ambao wanadai kwamba Gaspar ni msanii ambaye kwa kujiona labda yupo sehemu fulani hivi kwa upande ule wa Marekani ni kama anakuwa anavimba. Kwa namna ambavyo labda umefanya kazi naye mpaka kufikia hatua za kumaliza shughuli nzima, wewe unamuonaje labda kwa kumzungumzia kwa machache? Ni mtu ambaye kidogo anavimba, anajeuri kwa wasanii wengine au ipo vipi?
Shida ndo tulivyo sisi. Bashimuma wote ndo tulivyo. Kwa sababu ukiona mimi mwenyewe watu wananiambiaga hivyo hivyo. Nyago anajionaga. Kwa sababu nikikwambia ukisema kwenye namba moja kule Marekani, usipomweka Gaspar Utakuwa unamuonea. Unaona? Utamuonea kwa sababu ana muda mchache. Na utasema bado anakuja kuja huyu. Bora tuweke ambao alinua zamani. Lakini Gaspar katika wasanii sasa hivi ambao wanacheza sehemu zao vizuri, Gaspar yumo. Kwa na ukishakuwa na mtu ambaye watu washaanza kuelewa, sio sasa uweke mazoea kwamba kila mtu ataongea na wewe, kila mtu atafanya kazi na wewe. Na mimi nadhani hivyo ndio walivyozingatia Gaspar. Hata ukiniona mimi sina collab nyingi sana za mimi mwenyewe, mimi kumtafuta mtu anishirikishe. Unaona hivyo vitu. Kwa ni vitu ambavyo mikakati ambayo kwamba amejitengenezea kuendeleza kudumisha usanii wake, ukubwa wake. Kwa sababu Gaspar sasa hivi ana uwezo wa kumfanya mtu mwingine ajulikane. Alifanya kazi na Johnny Boy, sasa hivi watu wote tunamsikiza Johnny Boy. Alifanya Johnny Boy kuwa mkubwa, Gaspar. Tuache Johnny Boy. Gaspar sasa hivi mfano achukue afanye collab na nani? Msanii gani? Fanya mfano nani, Fighter. Watu watamfuatilia Fighter. Kwa sababu Fighter ndio yuko kule Marekani. Afanya hata na Visimba. Kwa sababu ndio wasanii ambao nawajua ambao walienda kule. Gaspar akifanya nao, yani Gaspar atakuwa kama ndo anawaboost. Kwa ile yani ile yeye sasa ndo anatakiwa sasa azingatie mimi ni nani. Kwa hiyo mimi naamini sio kuringa, anazingatia mimi ni nani. Na Gaspar ni mtu ambaye yeye management iko mbele sana. Yani huwezi kumuona Gaspar bila management. Mimi mwenyewe na ni ndugu yangu nilikuwa naongea na management. Ndio ananitafuta hapo tunataka kufanya hivi, fanya hivi management yake. Kwa hiyo ni msanii ambaye anazingatia management. Ni sasa na mimi ukitaka kumuona Zura lazima uje kwangu. Ukitaka kumuona Bobu lazima uje kwangu. Kwa hiyo tuongea na Bobu, yani wewe ukienda tu atakwambia mtafute Nyago. Yaani ndio sheria zilivyo za kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amezingatia, yani tuseme tu anacheza sehemu yake vizuri. Yaani katika wasanii ambao wamejaa vizuri, Gaspar yumo. Kweli.
Kinachozungumzika kwa hapa ni kwamba haupotei kutokana na collab ambazo zinakuwa zinaingia hapa katikati. Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa nacho kama ushauri kwanza kwa wasanii ambao pengine wanakuwa hawajafanya collab mfano?
Unajua kila mwaka waga wanajitetea kwa vitu. Mimi sio kwamba collab ndo zinaendelea. Mimi ni mtu ambaye kwamba hata nikipost mimi si unaona Mama Junior yuko hapa.
Ni kama upoi, yani leo hii Nyago tena ameimba humu tena yupo.
Hata tufanye challenge sasa hivi na mke wangu huyu hapa. Watu watazungumzia. Ina maana mimi kuzima ni mimi ile mimi.
Lakini hizo kwa sasa sio sana.
Tuachane. Hizo unajua kitu ambacho nilikipunguza sasa hivi.
Tunaona kazi tu, collab collab collab.
Mimi sio mwongeaji tena sana. Hata kwenye mtaa vya mnioni sana. Mimi sio mwongeaji sana ile kwamba ni hivyo vitu nimevipunguza. Sasa hivi nina base sana kwenye kazi. Na ukisikia nazungumza, nitakuwa tunazungumza kwa wale watu ambao wanasafiri, wewe unataka, kwa sababu si ongee tena sana kisanii. Naongea tu maisha tu yale ya kawaida ndio vitu naona vingi. Sio mwongeaji tena sana kwa sababu gani? Niliona kwenye kuongeaji sina tena mtu ambaye nitaongea naye. Hakuna mtu akubishana mimi, hayupo. Sasa hivi ukifanya kazi zinaenda, watu wanaona tu ashabaki mwenyewe tu kambini. Kwa sababu ukisema hizo collab ndo zinanibeba. Yaani mimi sibebi na collab, yaani mimi ndo nabeba collab. Mimi ndo nazibeba collab.
Sio kwamba zinakubeba, ni kama unakuwa haupotei kwa sababu unafanya sana yani.
Anafanya collab sana. Ndio hapo ndo nimeelewa. Ina maana nafanya sana collab ndo maana Nyago hapo.
Yani ni haupotei, yani upo on movement.
Hamna.
Ndio kwa maana nikasema angalau kipi labda ambacho unaweza ukawa unacho kwanza cha kuwapa watu wazingatie, mfano kama wasanii.
Cha kuzingatia kwanza. Nao wazitafute hizo collab tuone kama na wenyewe zitawabeba. Kama wanaona collab zinanibeba, wazitafute tuone kama na wenyewe zitawabeba. Kikubwa wasanii wenzangu tujaribu kubadilika. Kuna muda utahitaji kufanya collab, kuna muda utahitajika ukae kwanza ufanye kazi zingine. Kwa hiyo mimi huu ni muda ambao nimepanga tu na collab. Sasa hivi nina Mbembe collab kubwa. Na Mbembe collab kubwa na Benembuka na hii na Gaspar Maala na ile na Violation, wacha tu enjoy no meshi kwa yangu walikufa bila mjengo. Yani na collab nyingi zifanya vizuri. Kwa hiyo kubwa ni muda ambao nimejiongeza tu kwenye collab. Mwaka jana tena nilikuwa na mimi na Swaga Boy, nilikuwa na Aratoni. Nilifanya collab nyingi. Ina maana kwamba ni vitu tu nilikuwa nimepangilia mwenyewe. Kikubwa tuwape muda watu ambao wanafanya na mimi kazi, kwa sababu kuna muda mashabiki zangu wanaenda na kasi sana kwenye YouTube channel za watu ambao wanafanya nao kazi. Wanaenda kuni comment mimi sana mpaka kuna muda msanii ambaye nimefanya naye kazi kuna muda anajutia kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo vitu ningeomba vipunguze. Tunaenda tu kwa tunasifia wote, unasema waongee ukweli wa muziki tu basi. Sio ile kwamba huyu naye kajichanganya Nyago kamzima. Huyu naye inakuwa na mtoa msanii, wasanii ambao wanafanya nao kazi kwenye mood ya.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.